Ni Kakwale TV.
Changamoto tulionayo hapa Tamasenga hususan maji. Mheshimiwa DC, kwa kweli tuna shida, kina mama hawalali. Maji yanakuja kama tone, ni usiku yanadumbukia ti yanakata mpaka siku nzima maji hayapo kwenye bomba. Ni saa 2. Kwa hiyo tunahangaika sana juu ya maji. Tunaomba watu wa RUWASA hawa watusaidie juu ya hilo. Shida ni nini?
Swala la maji ni kero kubwa sana.
Maji naweza nikapendekeza kitu kimoja. Tuna chanzo cha maji kipo Malagano, kipo hiki chanzo kinahitaji maboresho ili tuweze kupata maji kila siku. Tukiongeza tanki lingine tunaweza tukapata maji kwa muda wowote tunaohitaji, ila tukiendelea kusema kwamba turekebishe bomba zetu, wakati kwenye tenki maji yanakuwa hayana uwezo wa kusupply kata nzima, tutakuwa tunajidanganya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli changamoto hii ipo na hii imetokana na chanzo chetu cha maji. Kule kwenye chanzo cha maji ambako tunapata maji Tamasenga, Malagano, Pito pamoja na chuo chetu pale, kutokana na ongezeko la watu maji tuseme kwamba idadi ya watu imekuwa ni kubwa, kwa hiyo chanzo kimezidiwa. Kwa nini maji yamepungua? Inawezekana ni sisi wanadamu tumesababisha, kwa sababu kama utakumbuka kwenye chanzo kule ndiko ambako watu wanafanya shughuli za kibinadamu, watu wanalima, watu wanapeleka mifugo kule, kwa maji yamepungua na anasababisha sasa wananchi wakose kupata maji ya kujitosheleza. Lakini jambo lingine, kama mtakumbuka, serikali iliamua pia angalau kulinda chanzo ili maji yaendelee kupatikana Tamasenga hapa, zikawekwa bikoni kule ili watu wasivamie kile chanzo, lakini bado watu wasiokuwa waungwana walienda kang'oa zile bikoni na bado wanaenda kufanya shughuli za kibinadamu kule, na hivyo inaleta athari kubwa, tunakosa huduma ya maji huku. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya maji machache ambayo yanatoka hapa Tamasenga, kumekuwa na changamoto ya ulipiaji. Wananchi wa hapa hawalipii maji, takriban miezi mitatu maji hayajalipiwa. Hata kichache hicho ambacho kinatoka wananchi hawalipii. Sasa hii inaleta ugumu wa ufuatiliaji. Kwa mfano, yako maeneo vipuli vimeharibika, vinahitaji tuweze kupata pesa za ajili ya kununulia hivyo vipuli, lakini sasa wananchi hawalipii. Nini ambacho tulikuwa tukifanya? Baada ya kwa ofisi ya RUWASA imepata malalamiko hayo, tumeandaa utaratibu ambao tutakaa na serikali ya kijiji. Tunaamini wako wajumbe, viongozi wapya ambao wamechaguliwa, tutatoa elimu na mara baada ya hapo tutakuja kwenye mkutano wa hadhara, tutazungumza na wananchi, kwa sababu tusipolipia huduma ya maji itapelekea sasa hata mtu anayefuatilia naye asiweze kupata chochote na kukosekana kwa huduma ya maji. Lakini la mwisho, walikuwa wameomba kwamba wajengewe tenki la maji. Ni kweli kwenye mwaka wa fedha unaokuja sisi kama RUWASA tumeweka kwenye bajeti ya kuongeza tenki la maji pamoja na ukarabati wa chanzo sambamba na kufanya usanifu katika maeneo ambayo hayana huduma ya maji.
Mazingira ukiharibu yenyewe yanaongoza kwa kulipa kisasi. Mazingira yanaongoza kwa kulipa kisasi. Serikali ilitengeneza miundombinu ya kuonesha mpaka wa hilo eneo la chanzo cha maji. Tukatengeneza nguzo zilizotumia shilingi bilioni 300. Milioni 300. Mkaenda mkavunja zile nguzo zote, mkang'oa, na ikafika pahala mkawatishia hadi watumishi. Lakini nilikuja pale nikamwambia ile ni kwa kizazi chenu na kizazi kijacho. Comrade anasema tuimarishe chanzo cha maji, tuboreshe na tuongeze tenki, kwa sababu tukiongeza ndio tutafanya nini? Tutatatua hilo tatizo la maji. Chanzo chenu cha maji kinatoka kule Malagano, lakini wenzetu walioko kule ni kata hii wameshindwa kuthamini hicho chanzo, na tulienda kupanda miti mwaka jana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Ilikuwa mwezi Januari. Tulivyofika pale, wengine hawakuja, wananchi wa kijiji kile hawakuja kupanda miti, na tulienda kupanda miti kwa sababu walikuwa wamechoma eneo lote ambalo liko karibu na kile chanzo cha maji, na wananywesha ng'ombe mle. Sasa tukasema tupande miti ya kutosha, lakini tuwape kazi hiyo ya kulinda chanzo cha maji wao wenyewe, ili maji yetu tunayotumia yasichanganyike na vinyesi vya mifugo. Sasa niwaombe, UVCCM umesema nendeni mkafanye kazi ya kulinda hicho chanzo cha maji. Kwa sasa tunatumia maji ya mseleleko, hatujawa na maji ya visima huku, kwamba visima virefu tuweze kuyasambaza kama ilivyo maeneo mengine ya nchi yetu. Lakini kuanzia mwaka huu wa 25 mpaka 30, mipango mikubwa ya serikali kuhakikisha mkoa wa Rukwa unakuwa na maji salama na safi ya muda wote ni kuleta maji kutoka ziwa Tanganyika. Sasa huo ni mradi mkubwa, unahitaji matrilioni ya hela, kwa sababu tutapeleka Rukwa, Katavi na Songwe na sehemu ya mkoa wa Tabora kule Sikonge.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.